Hekima ya kidunia. Kwamba hekima ya kimungu ni ile ambayo tunaipata kutokana na Roho Mtakatifu, lakini hekima ya kidunia inakuwa asili yake ni Ibilisi, kwa sababu tunajua mambo ya kidunia mengi yako kinyume na ya Mungu. Mtu anakunywa pombe, anafanya mambo ambayo Mungu alisema tusifanye, kwa sababu ya hekima inayomuongoza ni hekima ya kidunia. Tukianza na hekima ya kimungu, tunaweza kusoma Mwanzo 41 mstari wa 39. Mwanzo 41 mstari wa 39.
Mwanzo 41:39. Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha hayo yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe.
Amina. Kwa hiyo tukisoma hapa tunaamini kwamba Farao alikuwa anamwambia Yusufu kwa sababu Mungu, ina maana kwamba hekima yake yeye asili yake ilikuwa ni kwa Mungu. Kwa sababu Mungu amemfahamisha hayo yote, yeye ni mwenye hekima na akili. Kwa hiyo hekima ya Yusufu asili yake ilikuwa ni Roho Mtakatifu. Amina.
Amen.
Tukiangalia kwenye Biblia, mtumishi wa Mungu kama Yusuf, Suleiman pamoja na Daniel, wote hao walikuwa na hekima na hekima zao walikuwa wakizitumia vizuri. Kulipokuwa kukitokea shida kwenye nchi, walikuwa wanatumia hekima yao kuweza kujua namna gani ya kuitatua. Kwa mfano, ukiangalia mfalme Suleiman alipata umaarufu na alikuwa anapata kibali na aliweza pia kumjengea Mungu hekalu kutokana na hekima iliyokuwepo ndani yake.
Amen.
Tunaendelea hekima ya kidunia. Tutasoma Isaya 44 mstari wa 25.
Isaya 44:25. Nizitanguaye ishara za waongo na kuwatia waganga wazimu, niwarudishaye nyuma wenye hekima na kuyageuza maarifa yao kuwa ujinga.
Amina. Kwa tunaona kwamba anasema anazitambua kwamba hekima ya kidunia Mungu anaweza akaipindua, kwa sababu tunaamini kwamba Mungu ndo alianzisha, alafu vingine wakawa wanaiga.
Amen.
Kwamba tukiangalia hata hekima ya kwanza ilikuwa kwa Mungu, lakini tunapoendelea kusoma baadaye naye shetani alitengeneza hekima yake ya kidunia. Tunaona kwamba nini? Mungu anaweza akabadili, kwamba hekima ya kidunia anaweza akaitambua na pia akaweka mambo yakawa sawa. Tukisoma vizuri kwenye Nebukadreza, kulikuwa kuna mfalme wa Israeli Nebukadreza ambaye alikuwa akiamini juu ya miungu. Tunaona alipata shida, akaanza kuwaita watu, anasema waiteni wachawi, waiteni waganga, anaita wale akiamini kwamba wanaweza kutatua, bila kukumbuka kwamba kuna hekima ya kimungu ambayo inaweza ikafanya kazi. Akaamini ni hekima tu za duniani ambazo zinaweza zikatatua. Na mwisho wake tukisoma vizuri kile kisa, tunaona kwamba hekima ya Mungu ndio ilikuja ikatatua, lakini waduniani wote walifanya ile waliwezalo ili waweze kutatua, na bado matokeo yake yakaja kwa hamna. Na tukisoma maana ya hekima, tunategemea kwamba utapata matokeo ambayo yalitarajiwa, lakini kwa sababu hekima ile haikuwa na nguvu, ilishindwa kuleta matokeo ambayo yalitegemewa kwenye ile nchi. Na pia tukisoma Danieli 5:7.
Daniel 5:7. Mfalme akalia kwa sauti kubwa, akaamuru waletwe wachawi. Daniel 5:7. Mfalme akalia kwa sauti kubwa, akaamuru waletwe wachawi na Wakaldayo na wanajimu. Mfalme akanena, akawaambia wenye hekima wa Babeli, mtu awaye yote atakayesoma maandiko haya na kunionyesha tafsiri yake atavikwa mavazi ya rangi ya zambarau na kuwa na mkufu wa dhahabu shingoni mwake, naye atakuwa mtu wa tatu katika ufalme.
Amina. Kwa hiyo tukisoma vizuri, hichi ni kisa. Unaweza ukafika nyumbani ukaendelea kusoma vizuri mpaka mwisho kitabu kizima, kwamba kulikuwa kuna shida kwenye ile nchi. Mfalme akashindwa, alikuwa anakosa hadi usingizi akifikiria ni namna gani ataitatua ile shida. Akaita wale wanajimu, kila mtu anayeitwa. Tunafahamu kwamba wanajimu walikuwa ni wasoma nyota, lakini bado alishindwa kutatua. Anakimbilia huku, nifanye nini? Mpaka akasema kwamba atakayeweza kutafsiri yale maneno atavikwa joho la zambarau, kana kwamba atakuwa ni mtu wa tatu kutokea kwake, yaani akavaa cheo kikubwa kwenye nchi. Hata tukisoma kwenye historia vizuri ya Farao, kipindi kile ameota ile ndoto, aliita watu mbalimbali wamsaidie kutafsiri, lakini bado hakuweza kutafsiriwa. Tunaona baadaye alikuja akatokea mtumishi wa Mungu Yusuf. Hekima ya kimungu iliyokuwa ndani yake ilimsaidia kuelewa ile ndoto, na ndio pale alipoona matatizo yake yametatulika, kwa sababu tunaona kwamba wangekuja kupata shida ile miaka 7 wangeishi kwa njaa, lakini kwa sababu ya mtumishi wa Mungu Yusuf ambaye alikuwa na hekima ya kimungu ndani yake, miaka 7 walipata chakula. Pia tunaweza tukasoma Wafalme wa Kwanza 4 mstari wa 30.
Wafalme wa Kwanza sura ya 4 mstari wa 30. Hekima ya Suleimani ikapita hekima ya wana wote wa mashariki na hekima zote za Misri.
Amina. Kwamba tunaona Mfalme Suleiman hekima yake ilikuwa ni hekima ya tofauti. Tukisoma vizuri, Suleiman kulikuwa kuna wamama wawili walikuja, kila mmoja anang'ania mtoto mmoja, na wakati yule mwingine mtoto wake alifariki, lakini hakutaka kukubali ukweli, akang'ang'ania, akawa anang'ang'ania mtoto mmoja. Lakini kwa sababu alikuwa na hekima ya Mungu ndani yake, alitumia ile hekima na kuweza kumpata mama sahihi wa mtoto. Tunajifunza nini? Kwamba katika maisha yetu hekima ya kimungu ndio bora zaidi kuliko hekima ya dunia. Watu wengi tumekuwa tukijali sana hekima ya dunia bila kukumbuka kwamba hekima hiyo kuna kipindi ambacho itashindwa. Mimi nimesoma Biblia sijaonaga hekima ya kimungu mahali imeshindwa, lakini kuna mahali naona hekima za dunia zimeshindwa. Na tunasemaga mtu akishindwa zaidi ya mara tatu ina maana hicho kitu hawezi. Kwa hiyo ina maana tumesoma mara nyingi hekima ya dunia imeshashindwa zaidi ya mara tatu, lakini hamna mahali hekima ya kimungu ilishindwa. Kwa hiyo tunatakiwa tujiwekee kwa sana kuipata hekima ya kimungu na sio ya kidunia, maana hekima ya dunia haitaweza kusaidia katika mambo yote. Itakusaidia tu yale madogo, lakini baadaye madhara yake ni makubwa. Kwa mfano tukisoma vizuri, kama isingekuwa ni hekima ya Mungu kumsaidia Yusufu kutafsiri ile ndoto, ina maana wangekuwa na njaa, na wao walikuwa wakitegemea sana hekima za dunia. Kwa hiyo wangekuwa Yusufu hayuko pale na anategemea hekima za dunia, ina maana kwa kipindi kile wangepoteza vingi sana. Amina. Tunaomba tusome Mithali 8 mstari wa 11.
Mithali 8:11. Maana hekima ni bora kuliko marijani, wala vyote vinavyotamanika havilingani nayo.
Amina. Tunaambiwa hekima ni bora kuliko marijani. Kwa sasa hivi tunasema marijani ni ile rubi, yale madini ya rubi. Tunajua yana thamani sana, lakini tunaambiwa hekima ni bora kuliko ile rubi. Tunajua rubi ni kwa Kiingereza, lakini kwa Kiswahili chake ndo tunaita marijani. Kwa hiyo tunaambiwa marijani ni bora sana kuliko ile rubi. Yaani ukilinganisha thamani yake na ile ya rubi, huenda hata rubi isifikie nusu ama robo ya thamani ya hekima, kwa sababu hekima inaweza kusaidia kupata ile rubi mara 10 yake au mara 1000 yake kwa kutumia hekima. Pia tutasoma Mithali 14 mstari wa 24.
Mithali 14:24. Taji ya wenye hekima ni mali zao, bali upumbavu wa wajinga ni upumbavu tu.
Amina. Kwa tunaambiwa ukiwa na hekima kuna taji, na taji yako, ndio maana nikasema pale madini ya rubi unaweza ukayapata ukiwa na hekima, unaweza ukapata hata mara elfu yake, lakini ukikosa hekima ukayapata utayachezea na mwisho utakuwa hauna. Kwa sababu unasoma tena hapo unaambiwa kwamba taji ya wenye hekima ni mali zao. Kana kwamba kila ambacho ulitegemea ukipate, kwa sababu na hekima unaweza ukapata mara mbili yake, lakini kila ambacho ulitegemea ukipate alafu hauna hekima unaweza ukakikosa. Amina. Naingia kwenye faida za hekima. Faida ya kwanza, itakufanya utambulike. Itakufanya utambulike. Mfano ukimwangalia Suleiman alitambulika kutokana na hekima. Malkia wa Sheba alitoka mbali sana ili aje aone hekima ya Suleiman, asikilize kutoka kwa Suleiman. So aliambiwa ni mtu mwenye hekima sana. Sasa akataka asibakie tu kusikia bali aone. Faida ya pili, kusaidia kufanya maamuzi yaliyo bora. Ukiwa na hekima ndani yako, hautafanya maamuzi ambayo baadaye atakufanya ujutie. Ukiwa na hekima ndani yako, hautafanya makosa ambayo mbeleni yatakuletea shida. Utakuwa ukikaa, unajua wewe ni mtu mwenye hekima, Roho wa Mungu naye anakuwa ndani yako. Ukisoma vizuri, Mungu anasema wanadamu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Ndio. Kwa unapokuwa na maarifa, ina maana hekima itakuwa ndani yako. Na utakuwa unafanya vitu vilivyo bora vitakapokuwa vikibariki Mungu. Na utakapokuwa ukifanya vile vitu vinavyobariki Mungu, unajua hata mzazi, mtoto akikufurahisha, unazidi kumpa zawadi. Kwa hiyo Mungu naye anazidi kukubariki kwa kupitia ile hekima ambayo ulitafuta. Mimi naambia hamna shujaa ambaye ataitwa shujaa bila kupambana vita. Unapopambana kupata ile hekima, siku utakapokuja kuipata, Mungu naye kule mbinguni anafurahia kwamba hapa nina mtoto, hapa nilikuwa na mtoto, sikuwekeza bure, hapa nilikuwa na mtoto. Tulipokuwa juzi semina ile ya watoto, tulijifunza kwamba Mungu aliwekeza miaka 80 kwa mtumishi wake Musa, na baadaye alikuja kujivunia kwamba alifurahia kwa sababu wana wa Israeli walitoka utumwani. Hivyo hivyo Mungu atafurahia pale ambapo utafanya vizuri utakapotumia ile hekima. Anachukua muda mrefu kukufundisha wewe upate kuwa na hekima, lakini matokeo yake unajikuta unakosa hekima. Sisi tunatofautishwa na wale walioko duniani kwa sababu ya hekima iliyoko ndani yetu. Mtoto akikuangalia, unajua hata mtumishi wa Mungu, sikumbuki vizuri jina lake, lakini aliambia Petro, aliambia mbona tembea yako inafanana naye? Kwa sababu gani? Ukiwa na hekima yake utakuwa unafanana naye, utakuwa ukiongea unasema yaliyo ya Mungu, utakuwa ukitembea unatembea kama Mungu anaopenda. Hakumaanisha kwamba ukitembea ili kwamba ukiangalia mwenendo, hapana. Alimaanisha kwamba matendo yako yakiangaliwa yanaendana na Mungu mwenyewe. Kwa Mungu alisema tuwe watiifu. Ukiwa na hekima ndani yako na kuongoza, utagundua kwamba Nikiwa mtiifu kuna faida nitakayoipata. Hekima inakuwa inakuongoza, na hekima tunajua itakuongoza ufanye yaliyo bora na sio ambayo yatakuwa yakimkwaza Mungu. Faida ya tatu ni kuimarisha uhusiano wako na watu. Mimi na mfano mmoja. Unajua tunapokuwa hata hivi shuleni, kuna watu ambao utaweza ukamfuata, unaambia Lilian, na shida hii na hii, na anakwambia ah, wewe ni msumbufu bana. Lakini ukiwa na hekima ya Mungu ndani yako, mtu anaweza kuja kukufuata, unajua nina shida hii na hii, unaambia hiyo shida muombe Mungu atakusaidia. Hiyo shida fanya hivi na atakusaidia, fanya hivi. Lakini unapokuwa umekosa hekima, unakuwa unaweza ukamwangusha mwenzako kiroho. Watu wengine wanaona ndio wameokoka juzi, anategemea wewe aliyekuta kanisani ndio uwe msaada wake, lakini matokeo yake kutokana umekosa hekima, unakuta unamjibu vibaya na yaani anakosa ile hamasa tena ya kuja kukufuata. Anasema kwa watu waliookoka ndio wako hivi. Hapana, tusiwe hivyo. Tumuombe Mungu atuongoze kwa hekima, maana utakapoongozwa kwa hekima kuna faida utakazozipata, kuna vitu vingi ambavyo utavipata wewe mwenyewe ambavyo hukutegemea. Mimi na katika lile jema Mungu utakalolifanya mbele za Mungu lina thawabu. Mimi nakumbuka siku moja, Amen, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nakumbuka siku moja nilikuwa nimetoka mjini, kama rudi hivi nikakutana na baba mmoja. Yule baba nilipanda naye akaanza kuniuliza, akaniuliza maswali mengi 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 mengi. Alikuwa ameokoka, alikuwa anawahi kwenye semina. Akawa ananiambia, unajua vijana wa siku hizi wengi wanashindwa kwenda na hekima ya Mungu. Watu wengi wa siku hizi tunakaa makanisani, tunakuwa tukibakia tunamuomba Mungu, lakini hekima hatuna. Alinifundisha kitu kikubwa sana ambacho sikukitegemea kwa siku ile. Aliniambia, unaona leo tunakaa tunaongea hivi, lakini kuna mtu ambaye alitamani japo hata dakika moja apate nafasi ya kusikia hili neno, lakini hakulipata. Wewe leo umepata nafasi hii ya kujifunza, kwa nini usitendee hilo neno kazi ukajua faida yake? Unaambiwa hata yeye alisema msiandikie mali angali Nuhu. Kwa nini usiingie nayo ukachukua yale maneno ukayatendea kazi, alafu ukaona ni faida gani utakayoipata? Nilijifunza pale niliondoka nalo, nikaanza kufanya, yaani kulitendea yale maneno kazi. Niliona mabadiliko makubwa sana kwenye maisha yangu. Mimi nakumbuka mimi mpaka leo namshukuru Mungu kwa sababu nisipoenda shule siku mbili, hata walimu wanatafuta, si jamani, yule mtoto yuko wapi? Kwanza Mungu amenipa nafasi ya kuwa mcheshi, nachoshukuru Mungu. Alafu pia kitu kingine, nafasi aliyonipa, endapo nikisimama, Mungu anasaidia, ananipa nafasi ya kufanyaje, ya kuwa na hekima mbele za watu. Kile nitakachokiongea watu wanaweza wakacheka na bado wakajifunza. Hiyo ni nafasi kubwa sana, kwa sababu niliendelea kazi yale maneno ya hekima. Aliniambia, ukitaka kuwa na hekima, soma Biblia, utakuwa na hekima. Kwa hiyo nilijikuta naanza kuwa msomaji wa Biblia, na kile kitu nikichukua nikienda kusema naongea kama utani, watu wanafurahia na bado wanakipokea. Lakini yote ni kwa sababu ya hekima. Sisi tunajua kwamba wanafunzi wetu tunapenda sana utani. Hata kama unataka mwanafunzi aelewe darasani somo, weka kichekesho kidogo. Akiingia kwenye mtihani atakumbuka kile kichekesho na kitakachomkumbusha kile ulichofundisha. Kwa hiyo mimi nikajikuta nasambaza neno la Mungu kwa kupitia vichekesho vyangu, na watu wanapokea na kupona wanapona. Na hicho kitu ulifunza kutokea kwa yule baba aliyefundisha kuwa na hekima. Ambaye unatakiwa utumie hekima yako umfundishe mtu afurahie, na pia utumie hiyo hekima kumfanya ampende Mungu na kusambaza neno la Mungu. Amina. Na faida nyingine inaleta utulivu wa akili. Unajua ukiwa na mawazo lakini ukiwa na hekima yanaenda, yaani unapata ile, tunaweza tukasema ukiwa na mawazo afu ukawa una hekima, Kuna namna fulani unajikuta mbona kama vile mawazo sina, yaani una mawazo lakini unaona mbona tena kama hayapo. Unajikuta kuna namna unajisikia uko yaani kwa kawaida. Tukiangalia unaweza kukuta, kwa mfano ukiangalia mfalme Farao alipoota ile ndoto, unajua kulala alikuwa anafikiria nitafanyeje, majibu nitapatia wapi? Watu wote kwenye nchi wameshindwa kunipa majibu, nitapatia wapi majibu? Nitapatia wapi? Nitatolea wapi? Anapita tu anajiuliza, unajua anatembea anajiuliza, haelewi. Lakini kwa Yusufu haikuwa kazi nzito. Aliona tu jambo la kawaida, kwa sababu hekima ya kimungu ilikuwa ndani yake. Na tunaamini ukiwa na hekima unakuwa jasiri pia. Kwa alikuwa jasiri, anapiga anamwambia mfalme, mimi ninaona ukichukulia kwa haraka haraka, alitoa kwa mfalme. Tafsiria ndoto yako. Mungu amesema na mimi. Yaani kwa kujiamini. Anaongea na vitu. Yaani mfalme mwenyewe anaona kama vile sema haraka haraka, lakini pia anakuambia Mungu amesema na mimi. Nikwambie maana ndoto yako. Yaani anamvuta, yaani kwa sababu anajiamini kwamba nishapata ndoto inamaanisha nini, anakuwa anajiamini. Na kwa sababu ya utulivu wake, yaani hata akili yake ambayo imetulia inakuwa niko amani. Na mpaka katika maisha usikose kuwa na amani. Amani. Unajua hata Biblia imesema kuwa na amani na watu wote. Kwa hiyo unakuwa na amani, akili yako inakuwa iko sawa kabisa kwa sababu unakuwa na hekima. Tumeambiwa hekima ya Mungu haishindwi. Kwa hiyo unapokuwa na hekima ya kimungu unakuwa uko na amani ndani yako. Maana si hekima haishindwi, hata mawazo yenyewe. Si tunaambiwa mawazo yenyewe yanayeyuka. Maji tukichemsha yanatoa mvuke. Mvuke yale yanapunguza maji. Kwa hiyo hata ukiwa na hekima, hekima inaweza ikachoma mawazo yakayeyuka. Kwa sababu Mungu anakusaidia, unapata majibu yake kwa haraka. Pia hekima inasaidia kuwasaidia wengine kwenye ushauri. Mtu unakuta anapitia changamoto kila siku, lakini hekima ya Mungu iliyoko ndani yako inaweza kumsaidia. Tunaamini kwamba mtu anapoanguka unaweza ukamnyanyua. Utamnyanyuaje? Wewe unafikiri utakuta ameanguka hivi chini umnyanyue? Hapana. Utakuta labda amekaa anafikiria, kama mfalme alikuwa anafikiria, nitapatia wapi majibu? Nitapatia wapi majibu? Yaani amekaa anawaza. Lakini kwa sababu ya hekima ya kimungu alikuja akainuka, hiyo ndoto inamaanisha hivi. Amina. Sababu nyingine pia inaongeza uvumilivu na subira. Unapokuwa mwenye hekima, hutakosa uvumilivu ndani yako. Unapokuwa mwenye hekima, hutakosa subira ndani yako. Utakuwa unajua ukiwa na hekima itaambatana na imani. Na ukiwa na imani inaambatana na uvumilivu na subira. Yaani vyote vinaambatana. Endapo ukiwa, yaani ukianza na kimoja, hicho kingine kinaanza, kingine kinaanza, kinaanza, kinaanza. Unajikuta na mambo mengi yanayoleta faida. Ukiwa na hekima, unajikuta na imani. Maana imani yako ndio itakayokuponya. Kwa hiyo ukiwa na imani unakuwa pia una subira. Kwa hiyo utakuwa unajikuta hata unapopitia kwenye changamoto unajikuta una uwezo wa kutatua. Na hata pia mimi naamini utakapokuwa una, kwa sababu hekima hiyo itakusaidia kuwasaidia wenzako watakapopitia shida. Kwa hata na wewe siku utakapopitia kwenye jaribu, Mungu ataleta watu ambao watakusaidia, watakufundisha, watakuwa upande wako, watakuwa wakikuombea, wakifanya mambo mengi kwa sababu tu ile hekima uliyokuwa nayo. Ukiwa na hekima unaweza ukaisema nipitia majaribu leo, sina hata mia ya kula, lakini Mungu analeta. Mungu alishalisha watu kwa kutumia kunguru. Na tunaamini hicho kitu hata leo kinawezekana ukiomba, lakini na pia ukiwa na imani. Akitatokea hapo ukikosa imani, usitegemee kwamba hicho kitu kipo. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe na hekima, hekima ambayo baadaye itakuvalisha imani, imani, subira. Na hapo hapo kwenye hiyo ukiwa na imani, Mungu atakuinulia watu, atakuinulia Kitu chochote kikapate kusaidia, maana tunaamini kama alituma kunguru akusaidie, basi anaweza akatuma hata leo msaada wote ule uje kusaidia. Pia hekima inaongeza mafanikio kwenye maisha. Unajua ukiwa hata na hekima, unaweza ukaenda kazini, unaweza ukafika mahali unatafuta kazi, umechoka, sina kazi, sioni kazi, lakini hekima ya Mungu akusaidia sana. Unaikuta unafika mahali huna vyeti. Mimi nakumbuka kuna historia ya mchungaji mmoja alikuwa anahadithia, anasema mimi hapa nilimaliza form 4. Nilikuwa na cheti cha dini. Nilipomaliza kile cheti cha dini, siku moja nikafika mahali, yaani alikuta Roho wa Mungu anamwambia usibebe cheti cha kumaliza form 4, chukua cha dini. Akachukua cheti chake cha dini akaenda nacho kazini. Wengine wote walikuwa wamebeba vyeti vilivyo ambavyo vimepangwa na matokeo mazuri, yaani wamefaulu vizuri. Alipofika kwa bosi, alitegemea labda bosi angemwambia wewe una akili nzuri wewe, kwa nini umebeba hichi cheti? Lakini cha ajabu alishangaa bosi anamwambia huyu ndio mtu niliyekuwa namtafuta. Na alikuwa amebeba cheti cha dini. Kwa hiyo unajikuta amepata mafanikio kutokana na imani yake. Lakini kama angemdharau Mungu akasema, ah, sasa cheti cha dini ndio kinachofanya nipate kazi, asingepata ile kazi. Lakini kwa sababu ya hekima ya kumtii Mungu ndio iliyomsaidia, akaenda na kile cheti na kazi akapata na mshahara akalipwa, na mpaka leo sijajua, lakini mpaka leo mimi najua mpaka ile siku alikuwa anahadithia alikuwa yupo kazini kwa kupitia cheti cha dini. Pia changamoto, pia faida nyingine ni kutatua changamoto. Inatatua changamoto. Mimi naamini pia kwa sababu inatatua changamoto, huenda alikuwa labda kwa kipindi kile kazi ilikuwa ni ngumu kupatikana, lakini kwa sababu ile hekima tu alipata kazi kiurahisi na kutatua changamoto. Labda kwa sababu alikuwa anasema maisha yako yalikuwa ni magumu, lakini alipata kazi. Kwani neema hiyo? Na alipopata ile kazi, anasema alisaidia familia yake. Sasa hivi kutana naye akamwambia mimi nilikuwa natembeza maji barabarani mwezi ya nini. Sasa hivi anavaa suti. Tena suti za gharama. Anakuambia mimi ni cheti cha dini ndio kimenifikisha hapo. Usione hivi. Kwa hiyo naamini kwamba utakapokuwa na imani na hekima ya Mungu ikiwa ndani yako, changamoto zote zinatatuka. Kwa sababu hakuna mahali nimesoma kwenye Biblia nikakuta hekima ya Mungu imeshindwa. Kwa hata kwenye maisha yako hekima ya Mungu haiwezi shindwa, changamoto zote zinatatuliika. Tunaendelea. Pia inasaidia kuweka msingi bora wa uongozi. Unajua kwamba viongozi wasipokuwa na hekima hamna kitu kinachoendelea. Hata Farao mwenyewe alimweka Yusufu maana alijua huyu mtu yuko na hekima. Hakumweka Yusufu kwa sababu alijua kwamba Yusufu ana akili sana. Hapana. Alimweka kwa sababu alijua huyu mtu ndani yake kuna kitu cha Mungu. Huyu mtu ndani yake yuko na hekima, anaweza akatuvusha. Ndio maana akamweka kwenye uongozi. Na ndio maana hata alikuwa akitafuta ile mfalme alikuwa anatafuta ile tafsiri ya yale maneno yaliyoandikwa, alikuwa anatafuta akasema huyu mtu nitakayempata nitamweka mtu watatu. Na maana atakuwa ni mtu kiongozi mzito. Sasa hivi rais aone mahali kumeandikwa kitu, afu aseme atakaye nisomee hichi kitu namfanya awe waziri mkuu. Amoni neema hiyo. Kwa kupitia ile hekima unaweza ukajitoa umevuka. Umevuka. Umevuka bila kutegemea. Kuna mahali ambapo tunategemea tuvuke kwa akili zetu lakini hatuwezi. Kuna mahali ambapo tunategemea kwamba kwa kupitia mtu fulani tutavuka lakini hatuwezi. Tumeambiwa kwamba amelaaniwa mtu yule amtegemee mwanadamu amfanyie kwa kinga yake. Kwa ukimtegemea mwanadamu bila kumtegemea, ukimtegemea mwanadamu, usije ukasema namtegemea mwanadamu na Mungu, maana bado utakuwa umeshamtegemea. Ukimtegemea mwanadamu umelaaniwa. Kuna mwimbaji alisema, sitakutegemea wewe, naepuka laana niliyoahidiwa. Kwa ile laana umeahidiwa ukimtegemea mwanadamu, pia ni ahadi hiyo. Kwa Soma kwenye ahadi pia, ile ni ahadi. Kwa unatakiwa kuiepuka. Na ukiwa utaiepukaje? Hekima ya Mungu ikiwa ndani yako. Ukiwa na hekima, hautamtegemea mtu kwa vyovyote, maana utajua hii itanipelekea kwenye madhambi, hii itanipelekea niingie kwenye mtego, hii itanipelekea nifanye mambo ambayo hayampendezi Mungu. Unajua hata pale kazini unapofanya kazi, kunakuwa kuna bosi wako. Mara nyingi tunasema bosi amekuja hapa hivi, unakutana tu ulikuwa kuna mahali labda atakufanyia, unasema bosi amekuja, jamani jamani jamani, mara anafanya haraka ile asije kutimua kazi. Hata kwa wanafunzi pia unakuta unasikia mwalimu adhabu amefika, au mwalimu mkali aingie shule, he, saa fulani kafika, jamani jamani, kila mtu anatafuta fagio lilipo, ikiwa lilipo, ili akuta anafanya kazi. Yote ni kwa sababu gani? Anataka kuepukana na ile adhabu. Amina. Pia inaimarisha ustawi wa jamii. Ili tupate maendeleo, lazima kiongozi awe na hekima. Tunarudi kwenye hizi point mbili tofauti, yaani ya kuimarisha ustawi na msingi bora wa uongozi. Tunaweza tukaimarisha msingi bora, lakini tusiimarishe ustawi wa jamii. Sasa tukatafuta viongozi bora, lakini wasilete maendeleo. Endapo kiongozi akiwa ana hekima ya Mungu, alafu pia na sisi ambao tuko chini yake tukawa tuko na hekima ya Mungu, tutakuwa tunatengeneza jamii iliyo bora sana, kwa sababu kiongozi aliyeko juu anategemea afanye maendeleo kwa watu walioko chini, si ndio? Kwa hiyo kwa sababu anategemea awaletee yeye maendeleo, na nyinyi mnategemea yeye awaletee maendeleo, lakini nyinyi mnakuta ana hekima, nyinyi mnakosa hekima. Anajaribu kuwaweka sawa, lakini haiwezekani. Kwa sababu gani? Hekima zenu ni mbili tofauti. Tunajua hata maji na mafuta tukichanganya haviwezi kukorogeka. Yaani hatusema kwamba maji na mafuta yamechanganyikana, hamna kitu cha namna hiyo. Lazima kila kijitenge kwenye nafasi yake. Ndivyo ilivyo. Hata kiongozi akiwa na hekima, sisi wengine tukikosa hekima, hamna maendeleo yatakayofanyika. Kwa sababu ukikosa hekima, utakuwa ni mtu mwenye viburi, utakuenenda pale ambapo unahitajika. Utakapoenenda kinyume na ulioelekezwa, unaikuta kwamba hata kiongozi naye mwenyewe anajaribu kuweka sawa, lakini bado. Na pia hata tukisema kwamba nitakuchagua, unajua mtu mwenye hekima ndo anaendana naye. Utajikuta kwamba hata kwenye kuchagua, kwa sababu sio chini hata hekima, tutachagua tena hekima, maana ndo tunaendana naye. Lakini tutajikuta kwamba na pia sisi kwa mfano tuna hekima, tutachagua mwenye hekima kwa sababu tunaendana naye. Lakini utakaposema kwamba nachagua mwenye hekima alafu hauna hekima, itakuwa ni uongo. Tunasema maji siku zote hayawezi kuchanganyana na mafuta. Na tulisema au ng'ombe achanganywe kwenye banda moja na kuku, ni vitu viwili tofauti. Lazima tu hapo ule kuku hayupo. Kwa ni jambo ambalo tunakuwa tulielewe kwamba siku zote ili tupate maendeleo lazima tuwe na hekima. Hekima inakusaidia wewe upate nguvu kwenye maisha yako ya kufanya kazi kwa bidii. Hekima hiyo hiyo itakusaidia wewe kupata kazi kiurahisi. Ushapitaga mahali ukasikia, unajua hiyo kazi yako ukimpelekea mtu fulani ataifanya vizuri sana. Kwanza anaongea vizuri na wateja. Anaongea vizuri na wateja kwa sababu kuna hekima ya Mungu ndani yake. Kwa sababu unapoenda na hekima ya kidunia, unajua kwamba hekima ya kidunia inaweza kupeleka labda mtu anakunywa pombe, unamfuata nini na hivi na hivi, akujibu vibaya. Yote ni hekima ya kidunia. Lakini ukiendana na hekima ya Mungu, utaikuta kwamba unaenda, jamani, una kazi gani? Kazi fulani, jamani, mimi naweza kuifanya. Unaifanya vizuri mpaka unajikuta kila mtu anasikia kwenye mtu fulani, yule mpe kazi yako, yule kazi yako itafanyika vizuri, hata wewe mwenyewe utategemea. Kwa sababu gani? Hekima ya Mungu. Hekima hiyo hiyo inakutengenezea kibali, kwa sababu pale ambapo utaletewa kazi nyingi, na maana ni kibali tayari, ni uwezo tayari Mungu amekubariki. Tunataka tujifunze kupitia watumishi wa Mungu.
Siku zote mimi nasema kweli kwamba Mungu atakupa kile unachostahili. Hata kwenye hukumu yake anatoa kile ambacho unastahili, hakupi tofauti. Usitegemee kwamba naenda kwa mama au kwa baba, baba naomba hela au naomba uniletee daftari, alafu yeye aenda asije na daftari, aletee labda pipi. Ni vitu vile ambavyo ameenda, si ndio? Kwa na Mungu mwenyewe ndivyo hivyo alivyo. Sisi kila siku tutaomba Mungu, naomba unisaidie nipate labda amani, nipate, yaani unaomba vitu tofauti tofauti, lakini kwa sababu kitu kimoja, hekima, Mungu atakupa vile vingine vyote, lakini ile kwa sababu hujaomba ataiacha, ndio. Yaani sasa hivi sasa nikwambie mama, naomba uniletee pipi, naomba uniletee kalamu, naomba uniletee daftari, wakati huo na shati ya masoda. Alafu ukiangalia vile vitu vyote nimekutajia, utaleta utaiongeza ile soda, kwani utajua na shida naye? Utasema kwa sababu hajaiomba, angekuwa anahitaji naye angeiomba. Kwa hata na Mungu mwenyewe anafanya hivyo hivyo. Hujakiomba, hujaomba hekima, hawezi kukupatia. Kila siku tunajifunza kumuomba Mungu. Tusiwe tunabakia kuomba vitu ambavyo havina, yaani havitaleta faida. Mfano, unakuta mtu anakaa. Unajua siku nyingine tunaambia tujaribu kubadilisha kuomba maombi. Mtu anaomba Mungu, naomba unisaidie labda nipate chakula, nipate malazi. Ama vile vitu vitatu vya na hata tukisoma shule tunaomba vile vitu vitatu vya muhimu. Anaomba chakula, malazi na nguo. Alafu wakati huo hana amani, wakati huo hana furaha. Utajiuliza kwamba ni kwamba ameshindwa kuomba vitu vyote. Na unakuta Mungu anamuomba, anakupa vile vile vitatu ulivyoviomba. Aongezi, anaacha vile vile. Tutakuwa tujifunze, mwambie Mungu, naomba pia na hekima, naomba amani, naomba furaha, naomba kibali. Kwa sababu utakapozidi kuomba Mungu, Mungu azidi kutenda. Unaambia hakuna jambo linaloshindikana kwake. Yote, na pia tunasoma unaambia naweza yote katika yeye atiaye nguvu. Utawezaje yote? Utakuwa na hekima. Unajua unapokuwa na hekima, utakuwa unaweza kufanya kazi mbalimbali, kutatua matatizo mbalimbali. Wajikuta hata kwenye vikao, unajua mtu atakuketisha na watu wakubwa. Kusoma vizuri anakuketisha na watu wakubwa. Unajikuta kwamba kwenye kikao fulani labda cha mawaziri, ndio nasikia mtu anakaa basi, unakuta labda kuna mbunge labda anayekufahamu. Hey, naambia hivi, hata Yusufu mwenyewe alikuwa gerezani, kuna mtu alikuwa ngoma za tafsiri ndoto, lakini mfalme alipataje? Vile vile wale akamwambia, kuna mtu kule gerezani anaitwa Yusufu, alishai kumtafsiria. Kwanza na sisi tutasikia kuna mtu fulani yuko kijiji fulani, yule mtu anaweza akakusaidia kazi na kazi zikaenda. Kwa sababu ya hekima ya Mungu iliyoko ndani yako. Unaambia kuna mtu fulani yuko ana hekima sana, mtu yule ukimpelekea ana shida. Anakuta mtu mwingine amekaa, kuna watu tunakaa kanisani ndio, lakini unakuta uko nje akipita, ni mtu fulani anapita, kuna mtu anaongea vibaya afu anaambia ameokoka. Tunakuwa tujifunze. Tamani na siku moja ukipita njiani watu waseme huyu kweli ameokoka, huyu kweli ana roho ya Mungu ndani yake, kwa yale matendo ya hekima utakayokuwa ukifanya, kwa kile kipaumbele ambacho utakuwa ukifanya. Unajua tunapata kipaumbele, tunawapa hekima kipaumbele. Siku zote mimi nilielewa hekima ikitangulia vingine vyote vinafuata. Ukiwa na hekima utakuwa na amani na watu wote. Utakuwa na kwamba unakwaruzana kwaruzana na watu. Utakuwa tu fulani. Yaani hata ukikuta watu wanasengenya utakuwa wa kwanza kutoa elimu. Unajua hicho unachokifanya ni dhambi. Unajua hicho unachokifanya matokeo yake ni haya, kwa sababu ya hekima ya Mungu iliyoko ndani yako. Ushaambiwa kwamba hekima itakuwa inaambatana na ufahamu. Tutakuwa tunafunguliwa fahamu zetu kwa kupitia ile hekima ambayo itakuwa iko ndani yetu. Amina. Na somo letu kwa leo imeishia hapo, namkaribisha askofu kwa ajili ya maombi.
Naomba mshangilie tena Bwana Yesu kwa ajili ya ujumbe huo. Naomba tusimame kwa miguu yetu sasa. Tumebarikiwa sana na ujumbe huu mzuri unaohusiana na hekima. Siku moja Sulemani alibahatika kwa neema kuchaguliwa kuwa rais wa tatu wa taifa la Israeli. Huko wao wanatumia neno mfalme. Kwa hiyo akawa yeye ni mfalme wa tatu wa taifa la Israeli. Alichokifanya Suleiman alipochaguliwa tu, alikimbilia kanisani. Wengine wanakimbilia Ikulu, yeye akakimbilia wapi? Kanisani. Alipofika pale madhabahuni, Mungu akazungumza naye, akamwambia Suleiman, omba lolote utakalo nami nitakupa. Suleiman akaomba mambo mawili. Jambo la kwanza akamwambia Mungu, nipe hekima iweze kuwaongoza watu wako, iweze kuwahukumu watu wako kwa haki, nipe hekima. Na la pili akamwambia, nipe maarifa. Mungu akamwambia, kwa sababu ukuomba utajiri, ukuomba heshima, ukuomba nafasi ya kulipiza visasi kwa wale waliomuudhi baba yako na vinginevyo, umeniomba hekima na maarifa, na mengine ambayo hukuyaomba nitakuzidishia. Jina la Bwana libarikiwe. Inua mikono yako sasa, mwambie Bwana akupe hekima. Mwalimu amefundisha juu ya hekima, ameonyesha faida za hekima. Unaweza ukapata chochote kwenye maisha yako ikiwa Bwana ataachilia hekima juu yako. Hebu mwambie sasa Bwana akujaze na roho ya hekima. Na waimbaji tafadhali njooni sasa ili tuweze kuomba. Baba wa Bwana wangu Yesu, takatifu sana, na kushukuru kwa sababu ya kanisa lako na ujumbe huu maalum tulioupokea, ujumbe wa nguvu kwa watu wako, ujumbe wa nguvu kwa watoto wako. Ombi letu ni moja, Bwana tupatie hekima, iachilie hekima inayopita fahamu za kibinadamu juu yetu, achilia hekima inayopita mawazo ya kibinadamu, sio ile hekima ya dunia hii, bali hekima itokayo kwako. Lijaze kanisa hekima, jaza viongozi hekima, jaza kila kundi hekima. Acha hekima yako itufunike katika jina la Yesu. Inua mkono wako juu popote pale ulipo, sema: Bwana Yesu, nijaze na hekima na ufahamu utokao kwako. Hekima ya kiungu iniongoze maisha yangu yote, iniwezeshe kuyatenda mapenzi yako, niishi duniani kwa hekima yako, ili yale yote uliyokusudia kwangu niweze kuyapata, niweze kukutumikia kwa hekima yako, niweze kuongoza nafasi uliyonipa kwa hekima yako. Napokea hekima sasa, napokea hekima sasa kutoka kwako katika jina la Yesu Kristo, na wote tuseme amen. Tumwabudu Mungu sasa na kisha tuweze kufungua ibada yetu na kiongozi wa ibada.